Majeshi ya watakatifu na majeshi ya malaika walioko mbinguni na walioko duniani, tukiungana na majeshi ya maserafi na makerubi kukutukuza wewe uliye Bwana, wewe uliye mfalme, wewe uliye mtukufu, wewe uliye Mungu wa miungu yote, wewe uliye Bwana wa mabwana wote, wewe uliye mtawala wa viumbe vyote, wewe mwenye kuona, wewe mwenye kutegemeza, wewe mwenye kuinua, wewe mwenye kuganga majeraha, wewe mwenye kuinua, wewe mwenye kufufua, wewe mwenye kuiuisha. Oh, karibu Roho Mtakatifu sasa ukatuhudumie Mtakatifu, nasi watoto wako tuko tayari, tuna kiu ya kushibishwa maneno yako ya uzima, ili yaweze kutufanya tuishi na tupate kutangaza wema wako na fadhili zako katika nchi ya walio hai. Na mwezi huu wa amani ukatupe amani ipitayo fahamu zote, ukatuhifadhi, ukatulinde, ukatutunze na kututegemeza. Ni katika jina la Yesu, amen. Amen. Haleluya. Ndio nataka niseme na wewe kuhusu msingi gani uliobeba maisha yako. Muulize jirani yako, msingi gani uliobeba maisha yako? Anasemaje? Msingi wa mitume na manabii au msingi wa Yesu Kristo? Maana yake kuna wamesimamia msingi wa mitume na manabii ambao wao hawataki kufundisha watu wamjue Kristo, wanafundisha wawajue wao, wafundishe biashara yao na watu wanunue biashara yao, hata kama hawatamjua Mungu, hata kama hawatamjua Kristo, shauri yao. Wao wanachokitafuta ni pesa, si ndio? Cha muendembe, watajirike, wajenge majumba, wawe na magari makubwa na wawe na mabodyguard, wanakimbia utafikiri wenda wazimu barabarani, baada ya kuwafundisha msingi wa imani ya Kristo inayoweza kumuinua mtu yeyote akasimama mwenyewe bila kutegemea mafundisho ya uongo. Muulize, msingi gani uliosimamisha maisha yako? Muulize tena. Kila mtu anajua nyumba yake ameijengaje. Wangapi wamejenga nyumba? Waliowahi kujenga nyumba? Wachache, wenyewe wote hamjajenga. Waliojenga wanajua msingi wa nyumba, na chanzo cha kukreki nyumba ni msingi wako uliojenga. Hata Yesu alisema mtu atakayesikia maneno yake ni sawa sana mtu aliyejenga kwenye mwamba. Lakini wale wasiosikia maneno yakaibiwa, mbegu zikadondoka kwenye mwamba zikakauka, zingine zikaliwa na ndege, nyumba ikipigwa na upepo au dhoruba inadondoka. Na tumeona nyumba nyingi pale Dar es Salaam waliojenga karibu na mto zimeondoka. Tumeona Hanang' pale, nyumba zote zilizopita kwenye mkondo mahala ambapo tope zilipita na mawe ziliondoka, kasoro kanisa lilibaki. Sasa hilo kanisa lilijengwa kwa msingi gani? Ni la miti kama yale mengine yaliyokuwepo, lakini limebaki. Ina maana ni msingi wa Yesu Kristo, kwa sababu jina lake linatajwa mahali pale, halikuweza kuondoka. Na wewe kama msingi wako umejengwa katika imani ya Kristo, maana yake hata kama dhoruba na matope yakija, hayatakuondosha. Jipigie makofi. Haleluya. Nataka niseme, ukiona mtu Fanikiwa kwenye maisha yako. Na juzi tuliombea mafanikio hapa, kazi ya mikono. Nikasema hivi, kuna utajiri na kuna mafanikio. Kinachobeba utajiri ni mafanikio yanayotoka kwa Mungu. Mtu anaweza akawa tajiri lakini asiwe na mafanikio au asiwe amefanikiwa, kwa sababu msingi wa utajiri wake haujabebwa na mafanikio ya kiungu. Msingi wa Kristo unakufanya wewe uweze kudumu katika imani uliyoipokea kutoka kwake yeye. Imani inayotoka kwa Mungu haiwezi kukufanya wewe uyumbe wakati wa hali ngumu ya uchumi au hali ngumu ya maisha au mwanguko wa uchumi duniani au kunapotokea vimbunga, utasimama imara kwa sababu msingi wako umebebwa na imani katika Kristo Yesu. Haleluya! Mtume Paulo ameandika barua kwa kanisa la Wakorinto, lakini sisi sio Wakorinto. Sisi ni kanisa la wazaliwa wa kwanza wa Yesu Kristo, na tuna imani katika mwana wa Mungu. Ingawa Wakorinto waliandikiwa, Waefeso waliandikiwa, Wagalatia waliandikiwa, Wakolosai waliandikiwa, lakini na sisi kama tuliandikiwa ili tuweze kujua ni msingi gani tunaosimama kwayo na maisha yetu yamebebwa na msingi wa aina gani. Mwambie maisha yako yamebebwa na msingi wa aina gani? Muulize. Maana kuna wengine msingi wa maisha yao umebebwa na waganga, umebebwa na mapokeo na mafundisho potofu. Msingi mwingine umebebwa na mizimu ya babu zao. Msingi mwingine mpaka waende kwenye makaburi kwenda kutambika pale ndio mambo yao yaende. Na mwezi huu wa 12 tunaweza tukashangaa Wachaga wote hawako kanisani, watabaki wachache wale ambao wamekufa wakafufuliwa na Kristo, lakini wengine wote watahamia Moshi kwenda kusalimia yale masale na makaburi na mifupa iko kwenye mavyungu makubwa, wameandika na majina ya ukoo. Maanake anajua nikienda mwezi wa 12 nitaondoka na nguvu na nitakuja kufanikiwa kwenye biashara. Kumbe ndio wanakula hora. Wakirudi wengine wanapata ajali wanakufa, na wengine hata ndoto zao hazitimii. Angalia msingi gani uliobeba maisha yako. Mwambie tena, msingi gani uliobeba maisha yako? Muulize tena. Hilo neno litakuwa linakusemesha ukiwa umelala. Ukija kuangalia kwa nini maisha yako yako hivyo, hujasimama na Yesu. Na wakati mwingine unayumbishwa na hali na mazingira na maneno unayoyasikia, kwa sababu msingi ni mbovu. Mwambie kama msingi wako mbovu, nyumba yako itaanguka. Mwambie, mwambie. Nawaambia mseme. Kwa hiyo mnanigomea mimi, nawaambia mimi si ndio mwalimu wenu au? Muulize tena. Mwambie msingi. Cheki yule ameangalia kule, wewe mama. Wewe mama. Huyu. Wewe mimi nasema wewe umeangalia kule, unataka kunisikia? Msingi gani uliobeba maisha yako? Kama msingi wa maisha yako umebebwa na vitu vingine, ukija upepo itayezuliwa nyumba na itabomoka. Mwambie tena, mimi shida nyie, mimi ninapozungumza unafikiri mimi nacheza? I am serious, na kuna kitu nataka nikufundishe. Huduma yoyote ukiona imesimama kama hii, huduma hii imesimama katika ukweli. Ai, huduma hii imesimama katika Yesu anasema mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Ukweli au kweli ni Mungu mwenyewe. Yeye ni kweli na neno lake ni kweli. Na ukijenga maisha yako katika kweli, maisha yako yatanyoroka, yatakuwa na ustawi. Hautakufa katika umri mchache, utakufa katika umri mtimilifu, na bado Mungu atakuhifadhi hata kama umekufa, na maiti yako itapata heshima na utukufu kwa Mungu Kwa sababu ulisimama na Mungu mpaka mwisho, na Mungu atakuzika kama alivyomzika Musa. Fikiria Mungu mzima na utukufu wake alimzika Musa, kwa sababu alijua ndani yake hamna hila, ndani yake hamna hasira, ndani yake ni mpole kuliko watu wote duniani, na anaifahamu kweli na anatangaza neno lake bila kupindiza. Wenzetu, angalia huduma zingine wanachokifanya, kwa sababu wewe hujui kweli na wala humjui mwenye neno lake la kweli, wanakuyumbisha kwa vitu vingine ambavyo sivyo, lakini nyuma yake au mbele yao kuna kitu wanakiangalia, kwa sababu wewe hujui. Jana nilikuwa naongea na nabii mmoja, rafiki yangu ana TV. Nikamwambia hivi, usipokuwa mkweli na usipokuwa mwaminifu kwa watu unaowaongoza, watafika mahali watakuchukia, watakuacha na huduma yako itakufa. Akasema ni kweli. Akaanza kuniambia fulani naye alikuwa hivi akafeli, fulani alikuwa hivi akafeli. Nikasema ah, kumbe naona jua ni lazima tuwe wa kweli katika jambo lolote lile tunalolifanya. Maisha yako ya kawaida, mahusiano yako na watu wengine, kwenye ndoa zetu, kwenye mahusiano ya jamii tunayokaa, na watu wamuone Mungu kwenye maisha yako kwa sababu ya haki unayoishi. Bwana Yesu asifiwe. Hili ni jambo gumu sana, nakwambia ni jambo gumu sana kuishi katika haki. Ni jambo gumu sana kuishi katika kweli, kwa sababu watu wanadhani kwamba akipata kile anachokitafuta, hata kama ni wizi, hata kama ni uongo, ili mradi apate ashibe. Kumbe tungeweza kuvumilia kidogo ili Mungu mwenyewe aingilie kati juu ya kile tunachokihitaji. Alafu Mungu akikuze hicho kidogo tulicho nacho, akifanye kiwe cha baraka, hata kama tutakula tutashiba katika hicho kidogo, kwa sababu ya ukweli tunaoishi, kwa sababu Mungu ni kweli. Mimi huwa nasema siwezi kuuza mafuta, hata kama ninadaiwa, hata kama ninataka kujenga mnara, hata kama nataka kujenga skuli, siwezi kuwauzia watu udongo wala maji, siwezi. Kwa nini? Niulize kwa nini? Ninataka kujenga kizazi kinachomjua Mungu na chenye imani katika Mungu, sio katika vitu. Maana vitu huwa vinapotea, vitu huwa vinakufa, vinaibiwa, vinaweza vika expire. Hata ukinunua chumvi ukaiweka ndani, ikimaliza miezi mitatu ina expire. Hata mafuta hayo unayosema ya upako huwa yana expire, maji yana expire, lakini Mungu hawezi ku expire. Imani ya Kristo haiwezi ku expire. Na ndio maana tunatumia jina la Yesu hapa, Marekani wanatumia jina la Yesu hapa, China wanatumia jina la Yesu kwa sababu ali expire. Alipitwa na wakati. Ukiona mtu amefanikiwa hana ila ndani, kile kinachotoka ndicho kilichojaza moyo wake. Wenzetu wamejenga misingi ya uadilifu. Wenzetu weupe ni wanajua uadilifu. Yaani mtu anajua kulipa kodi ni haki, tena ni raha, tena ni furaha, tena ni amani kulipa kodi. Sisi tunajitahidi kukwepa hiyo kodi kwa sababu hatutaki kulipa kodi. Ndio malezi yaliyotukuza. Tumelelewa katika njia za mkato, kurukaruka na hivi kujipatia vitu ambavyo sio vya kwetu. Haleluya. Wenzetu ukiacha simu hapa kituo cha polisi cha basi huku sasa hamna vituo, lakini maeneo mengine nchi zingine.
Hata Dar es Salaam kuna vituo vya mabasi ya mwendo kasi na mabasi ya kawaida tunaita daladala. Ukiacha simu hakuna mtu atakayechukua. Yupo hayupo? Begi halitachukuliwa wala hakuna mtu atakayelifungua. Utalikuta hapo, au polisi watatangaza kwenye TV kwamba kuna mtu alisahau begi kituo namba fulani. Baadaye utapigiwa simu. Haleluya. Mwafrika bwana, umekaa naye kwenye kiti hapo, anakuwa anawinda hiyo pochi kwamba usahau ulale usingizi, aifungue achukue kilichomo. Na kama simu akiona kwamba wewe umelisahau, anaiweka, anaenda kukojoa, kwa sababu akiishika utaiona kwamba kuna mtu aliondoka na simu, anaipachika huko, anaondoka nayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wenzetu kuchukua cha mtu mavi, sisi ni halali. Unaweza ukaenda na mtu kwenye basi, kwenye gari, ukaweka begi lako hapo, wakati tunaweka hela hapo, anachaji begi, kama kuna 100,000 anachukua 20,000, alafu kimya. Ukija kuangalia unakuta zimebaki 80. Nilimpa nani? Kwa sababu msingi aliyozaliwa, aliyolelewa au uliomkuza ni kukosa uaminifu. Anaweza akawa sio mwizi, lakini mahitaji yanamsukuma aweze. Kumbe ukichukua kitu ambacho sio chako kinakutengenezea laana. Angalia manabii wote na mitume ambao wanauza mafuta na maji, mwisho wao watajenga majumba makubwa, watakuwa matajiri, watakuwa nini, lakini mwisho wao nini? Unajua mtu lazima uangalie mbele. Kuna msemo unasema ujana ni maji ya moto. Finali subiri uje uzeeke, wakati ulikuwa unawaimbia watu ukitumia jina la Mungu, uje uone maisha yako kule mbele yatakuwaje. Ulikuwa unatembea maji yanatoka, mikojo inatoka, unaugua vidonda, unanuka, watu wanakukimbia, unatoka funza. Msingi. Mwambie jirani yako msingi. Mwambie msingi. Hata kama utaninunia, lazima tujenge msingi katika Kristo Yesu ambao ni neno la Mungu kweli. Sema kweli. Hata kama tunahudumu hapa, kama kuna kitu unakitafuta, unakuja hapo unasema leo niimbe, nitakuwa naimba pale praise, nipate mchumba. Huo sio msingi bora unaotoka kwenye moyo wako. Usije kwa nia hiyo kwamba nina jambo langu. Tunapomtumikia Mungu hatuna jambo letu. Jambo letu ni yale ambayo tunayatenda huko. Lakini kuhusu kutumika na Mungu, lazima moyo wako uwe wazi, uwe safi. Moyo safi. Unakuja hapo unajua hata kama wasipotoa sadaka, nitahubiri, nitaenda nyumbani, nitalala usingizi, Mungu ataleta chakula. Siwezi kufundisha laana mimi kwamba msipotoa mtalaaniwa, hamtabarikiwa. Huo ni wizi, ni utapeli, kwa sababu hela sio zako, ni za Mungu. Kuna wachungaji wengine siku hiyo wanawafungisha wenzao kisa hawajatoa sadaka kama Adamu vile. Tufunge ili watu watoe sadaka. Wewe sadaka inatoka kwenye kufunga au baada ya mtu kufanya kazi akatoa kile alichobarikiwa na Mungu. Fundisha watu kufanya kazi, ndio ukweli. Sasa tukasoma. Nilikuwa nataka nianze kukazia, alafu ndio nije nikufundishe. Uelewe kile ambacho nakitafuta mimi ukielewe. Kanisa likiwa na watu wa kweli, tutatajirika mpaka shesheshe. Ayayayaya. Unatoa cha Mungu bila kusikia maumivu. Unajali watu, unampenda mke wako mpaka ananenepa mwenyewe hata kama hali. Mimi nakwambia, yaani ukimpenda mtu hata kama hali anaanza kunenepa. Ukimheshimu mtu, Mungu anaanza kumheshimu kwa sababu Kwa sababu mnampenda Kristo na mnamtumikia Kristo na Baba wa mbinguni anawaheshimu. Haleluya. Kanisa la kweli halina mafungo, halina vifungo, halina masharti, halina sheria za dini. Biblia inasema waniabudu wataniabudu katika roho na kweli. Mahali palipo na roho wa Mungu pana uhuru. Hakuna sheria hapa. Piga magoti. Hayapo. Na usipoipiga ishara msalaba, mimi sipigi ishara msalaba na wala sipigi magoti. Nitapiga magoti mwenyewe kwa sababu nataka nimtukuze Mungu, mimi nipungue azidi zato basi. Haleluya. Utasoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura 3 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 13, lakini mimi nitaanzia mstari wa 10 mpaka 11. Usome tu uone msingi wa fundisho umetoka kwenye mistari hii na maelezo na kadhalika. Kwa kadiri ya neema ya Mungu niliyopewa mimi kama mkuu wa wajenzi mwenye hekima, naliweka msingi na mtu mwingine atajenga juu yake. Lakini kila mtu na aangalie jinsi anavyojenga juu yake, juu ya huo msingi. Maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yaani Kristo, Yesu Kristo. 13. Lakini kama mtu akijenga juu ya msingi huo dhahabu na fedha au mawe ya thamani au miti au majani au manyasi, kazi ya kila mtu itakuwa dhahiri. Maana siku ile itadhihirisha, kwa kuwa yafunuliwa katika moto, na ule moto wenyewe utaijaribu kazi ya kila mtu ni ya namna. Ukitaka kufanikiwa, nashuka. Ukitaka kufanikiwa juu ya kitu unachokitaka, kwa mfano huduma yoyote, iwe ni huduma ya kusifu na kuabudu, iwe ni huduma ya walimu, iwe ni huduma ya uchungaji, iwe ni huduma ya uinjilisti, iwe ni huduma ya hizo huduma tunazozifanya kule nje, ulengi faida au mapato utakayoyapata kutokana na kile unachokifanya. Siwapiga ishara ya msalaba. Mimi nimetumika madhabahuni, seminari nimeenda Makoko na nikashindwa nikaondoka, lakini Mungu akasema nakutaka uje uhubiri neno langu. Huo sio kweli, njoo huku. Akanivuta nikaja huku, hakika nakwambia ni mimi. Simama kwenye msingi. Msingi huo ni Yesu Kristo, na hakuna msingi mwingine mtu anaweza kuweka. Huo msingi wa kanisa letu, hakuna msingi wa kanisa letu. Msingi wa kanisa letu ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, aliyekubali kujitoa muhanga kwa ajili ya wote wenye dhambi, ili wapate ondoleo la dhambi na masamaha ya dhambi, waokolewe, wapate kimbilio. Kwake Yesu kuna msaada na nguvu upatikana tele wakati wa mateso. Unapokuwa na jina la Yesu ukaliita, nimeona watoto wameita Yesu, Yesu, nikajua tayari hapa Yesu akishuka Mwemezi anafanya kitu kizuri. Yesu akishuka Mungu atatenda, atasema na Mungu, Mwemezi atasema na watu wake. Kanisa sio dini, sio dhehebu au jina. Mtu mwingine anasema jina letu la TAG zuri, kule ndani kuna mashoka. Uzuri uko hapa. Kama shoka wanaimba madhabahuni wanaabudu. Hapa amewasha. Kuna vitu vingine mpaka nachukia, natamani ni wakate shingo. Mbona sifia dini, lakini humo ndani kuna mashoka. Wanakuwa kidole pale.
Mbali na sadaka. Kama mwanaume mmoja akakutunza, kuna shida gani? Biblia inasema turidhike na vile tulivyo. Maana tukuja na kitu, juzi tulisoma anasema vyote ni vyenu, vilivyopo na vitakavyokuwepo, na Kristo ni wa Mungu na ninyi ni wa Kristo vile vile, na vyote ni vyetu. Kwani kuna nini ambacho sio cha kwako? Hivi ukimtegemea Mungu utashindwa kupata unachokitaka? Kanisa la Mungu, kama tungekuwa wa kweli, tunaishi kwenye kweli, mimi nakwambia dunia hii isingekuwa na mafuriko, isingekuwa na hayo maana yaliyoshuka juzi, isingekuwa. Lakini tumemkosea Mungu mahali fulani, upendo umepungua, tamaa, ubinafsi. Mtu anafanya kwa niaba yake, wengine hata wasipokula yeye ale tu na watoto wake. Mimi nimeshangaa toka nimekuwepo hapa, hakuna mkuu wa wilaya aliyewahi kutembelea kanisa hili, na hili kanisa kubwa sana kama hapa, kubwa sana. Sijawahi kuona mkuu wa wilaya yoyote kaja hapa kusalimia. Hata mkuu wa mkoa tuliwahi kuwaita wakachekesha, na ndio maana wakaaji hawakai, watakuja siku mbili wametolewa, watatumbuliwa. Wanatumbuliwa kwa sababu hawamtaki Mungu, wanataka mambo yao. Siku moja nilimtumbua mkuu wa wilaya fulani, sisemi, tulikuwa pale, nilimuita, tulikuwa na kugawa misaada kwa wahitaji pale uwanja wa Taifa, kama mnakumbuka. Wakaja maskini, wazee na nini, mkuu wa wilaya akakanyaga pale. Nikamuita mara nyingine akakataa. Siku moja nimesimama madhabahuni, nimekasirika, nikasema Rais Magufuli, nenda naye huyo. Sitaki kuona takataka hapa. Saa 8 nashuka, barua kutoka Ikulu, katumbuliwa na gari kanyang'anywa njiani. Sasa mnasubiri mpaka mtu utumbuliwe ndio ujue kwamba Mungu yupo. Hivi kama watu wote tungekuwa na hofu ya Mungu kama hii, huu mji ungebadilika, mabarabara yangejengwa hata kwa lazima. Lakini juzi wamepokea mkopo World Bank, wamesaini, tunaona vifusi vinawekwa, barabara zinawekwa kwenye eneo la kwao, mahali ambapo wametegeshea kwamba hapa nitajenga petrol station, hapa nitakuwa na nyumba yangu nikipangisha, watapatikana watu. Kwa nini usijenge kwa Mwembe Zambaka? Hakuna hicho faida yako. Shida misingi. Mwambie jirani yako, shida ni misingi. Tukiwa na msingi bora, na unakuja unamdanganya rais, utasikia risala zinazosomwa, oh, sijui nini, tumefanya hivi madarasa. Ukiona wanamshukuru sana rais na kumsifia, maana yake hapo wameshampiga, wanataka wamfunike kitambaa asione. Tumemshukuru rais. Sasa unajua, niliwahi kufundisha nikasema, kanisa bovu au feki huzaa wachungaji. Chama chochote chenye mafeki kinazaa viongozi. Chochote ambacho hakina msingi bora kitazaa mtu wa namna hiyo anayefanana na hicho. Mkomamanga unazaa komamanga, mparachichi unazaa parachichi, mwembe unazaa embe, mchungwa unazaa chungwa. Sisi hapa tukiwatengeneza ninyi na tukatengeneza kizazi chetu hiki tukakipeleka kwa Mungu na kikawa na msingi wa Kristo ndani yake, hautakuja kuona majambazi. Majambazi wataisha, wezi wataisha. Nalala milango wazi. Ulaya kule kuta zao ni fupi tu, lakini sisi huku unajenga ukuta kama wa kanisa, unaweka na vyuma bagla waya za umeme, mlango umeweka makufuli manne, na chumbani kwako kufuli, kwa sababu kuna wezi.
Sasa mtu wa Mungu ni kama mfalme wetu. Anaficha yale makosa. Unajua ukisha kuwa mwizi utamsifia sana Mwenyezi. Ukiona mtu ananisifia maana yake kuna kitu anakipata huko madhabahuni. Usinisifu, ukinisifu na kuchapa. Ukinisifu kosa. Wewe mtukuze Mungu hata usiponitaja mimi. Kwisha. Kwa mimi lazima nitaje. Taje Yesu sana. Tukuze Yesu sana. Mwewe hata usiponisema. Mimi hata usiponisema, mimi nishasemwa sana. Nina mafuta kuliko kawaida. Yamejaa. Hata kama sina hela, lakini hela ni nyie. Ninyi ndio pesa, ndio hazina. Mungu amewekeza vitu kupitia ninyi. Haleluya. Mungu amenipa urithi. Haleluya. Unajua Mungu ananipenda mimi. Usije ukafikiri umekuja kwa sababu unaisikiliza redio. Mimi Mungu alishakuleta siku nyingi. Kabla hata ya maono haya ulishaletwa. Na ukinitoroka, ulichopokea hapa kinaisha. Wanaambiaga usije ukafikiri nakutania. Yaani chochote utakachoombewa hapo ukapata, alafu ukaondoka sasa, Mwenyezi wa wapi sasa huyo? Si ni Mungu? Mungu ni mjuaje? Sikupitia huyo aliyekufundisha Mungu. Sasa niwaambie wana wa Mungu, tukitaka kufanikiwa kwenye maisha yetu lazima tuwe na msingi ulio bora, msingi imara wa Yesu Kristo. Kweli. Mwambie kweli. Kwenye kitabu cha Wakolosai 1:16. Hapo nitakupeleka kwenye kitabu kingine. Tuanzie mstari wa 9 ili tujue nini maana ya hicho nilichokuwa nafundisha. Kwa sababu hiyo sisi nasi tangu siku ile tuliposikia hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yenu, ili mjazwe, sema ili tujazwe maarifa ya mapenzi yake katika hekima yote na ufahamu wa rohoni. Haleluya. Narudia. Kwa sababu hiyo sisi nasi tangu siku ile tuliposikia hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yenu, ili mjazwe maarifa ya mapenzi yake katika hekima yote na ufahamu wa rohoni. Mstari wa 10. Mwenende kama ulivyo wajibu wenu kwa Bwana, mkipendeza kabisa. Mwambie jirani yako, ukipendeza sio kuvaa nguo upendeze, utu wema ulionao kwa ajili ya watu. Kupendeza ni kufanya yaliyo sawa, yaliyo ya haki kwa watu. Unampendeza Mungu, mtu akulalamikia, kunung'unikia, akulaani. Mwambie tena, mwenende kama ilivyo wajibu wenu kwa Bwana, mkipendeza kabisa. Ukishapendeza, mkizaa matunda kwa kila kazi. Hamtaki, si ndio? Rudia, sema tukizaa matunda kwa kila kazi na kuzidi katika maarifa ya nani? Mkiwezeshwa kwa uwezo wote kwa kadiri ya nguvu ya utukufu wake, mpate kuwa na saburi ya kila namna na uvumilivu pamoja na furaha, mkimshukuru Mungu Baba aliyewastahilisha kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu Nuru. Mstari wa 13, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika pendo au katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yani masamaha ya dhambi. Naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Mstari wa 16, kwa kuwa katika yeye, sema kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi, usultani au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa ajili yake, kwa ajili yake, kwa njia yake na kwa ajili ya. Kwa hiyo vitu vyote unavyoviona vimeumbwa kwa ajili ya Kristo, na sisi ni wa Kristo, tuliumbwa kwa ajili ya nani? Kama wewe unajua ni wa Kristo na bado huwajali wanafunzi wa Yesu wa Kristo wenzako, unajijali mwenyewe, maana yake kuna utimilifu umepungua. Hatujawa katika utimilifu. Tumalizie kwenye kitabu cha Waefeso sura ya kwanza. Waefeso sura ya kwanza, tuanzie mstari wa 3. Zingatia hapo uje uone nini kilichoko ndani ya Kristo Yesu. Na Kristo Yesu baada ya kupewa aliweka wapi hivi alivyopewa kwa ajili ya watu. Atukuzwe Mungu Baba kwa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote, sema kwa baraka zote za roho katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Unaona, tumebarikiwa baraka zote katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu, na baraka zote katika Kristo. Unaona baraka zilipo? Baraka zipo kwenye kutafuta. Tutatafuta ndio, sema tutatafuta ndio, lakini baraka ziko kwa hiyo mshike sana huyu, kaa kwenye msingi wa huyo. Nani? Nani? Kristo. Usiseme Yesu, sema Yesu Kristo ndio utimilifu wa Mungu. Ukiita Yesu atakayeokoa watu wake na dhambi zake, lakini Kristo ni mpakwa mafuta wa Mungu ambaye ni sawa na Mungu katika kuumbwa kwake. Maana yeye ndiye aliyemfunua Mungu, tulikuwa tumjui Mungu. Twende sasa mstari mwingine. Ukiona muda unaisha tunaruka. Kama vile alivyotuchagua, sema kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Unaona? Katika nini? Hatuna hatia, tumekamilishwa na yeye. Mwambie jirani, mimi sina hatia. Hata kama zamani nilikuwa naishi kwenye madanguro kama wale ambao tumeonya, leo wakiokoka wakakaa kwa Yesu hawatakuwa na hatia katika yeye, manake Yesu alikwisha wafuta, amewafutia mashtaka, hukumu zimefutwa. Maana tulihamishwa kama tulivyosoma kwa Wakolosai, tukahamishwa, tukaingizwa, sema ni tumeingizwa